Tutaendelea kuimarisha mifumo ya ushirikiano na kuimarisha na kusimamia kwa karibu sana kilimo cha mikataba kwa mazao mbalimbali nchini. Aidha, ili kuondoa malalamiko ya wakulima kwenye malipo wanapouza mazao yao, nimemwelekeza Waziri wa Kilimo kuanzia msimu ujao kutumia mfumo wa kulipa mazao ya wakulima kwenye chama kikuu cha ushirika, na chama kikuu cha ushirika kilipe moja kwa moja wakulima badala ya kupitisha fedha zile AMCOS na wakulima kuchelewa kupata fedha zao. Masikitiko yaliyoko kwa wakulima ni kuchelewa kupata fedha zao, lakini fedha zile kuwa na mikato isiyoeleweka. Sasa vyama vikuu vitalipwa na vyenyewe vilipe moja kwa moja kwa mkulima bila kupitisha AMCOS. Waheshimiwa wananchi, nilipokuwa Tunduru nilipokea ombi la wakulima kutaka kiwanda cha ubanguaji wa korosho kifufuliwe. Kwenye hili ninamwagiza Waziri wa Kilimo kutumia utaratibu aliofanikisha kwa TANECU kupata kiwanda cha ubanguaji, afanye vivyo hivyo kwa Tunduru pia. Waheshimiwa wananchi, pamoja na ruzuku ya mbolea na ruzuku ya mbegu, serikali inajipanga kuanzisha vituo vya zana za kilimo kwa kuanzia na mikoa inayozalisha chakula kwa wingi sana, ikiwemo mkoa huu wa Ruvuma. Kutakuwa na vifaa vyote muhimu vya kilimo na huduma kwa bei ya ruzuku. Lengo letu ni kuongeza tija ya kilimo na kupunguza gharama za kilimo kwa mkulima na kuongeza mauzo yetu nje ya nchi. Jitihada ndogo tulizozifanya katika msimu wa mwaka 2023 zimepandisha mapato ya mazao ya kilimo kutoka dola milioni 800 mwaka 2021 na kufikia dola bilioni 2 mwaka 23/24. Na hii ndiyo sababu tunaweka mkazo mkubwa kwenye sekta ya kilimo, tukijua ni sekta inayorudisha fedha haraka haraka.
Kwa majina naitwa Sabina Lipkila. Kiukweli tuna furaha kubwa sana kwa ziara ya Mama Samia. Tumekuwa naye kwa muda wa siku 6. Mama Samia ameweza kuzunguka wilaya zote za mkoa wa Ruvuma. Lakini tulichofurahisha zaidi, yale yote aliyoyaona katika wilaya zote, ametoa majibu leo katika hotuba yake ya kumaliza ziara yake ndani ya mkoa wa Ruvuma. Tunamshukuru sana sana Mama Samia, hasa kwa kuwajali wakulima na kuona umuhimu wa kupata pesa yao bila kupitia kwenye AMCOS, wapate fedha yao moja kwa moja. Hiyo kwa kweli tunamshukuru sana, na nafikiri kwa kuwa Ruvuma asilimia kubwa ni wakulima, kiukweli ametutendea haki.
Kwa majina naitwa Salum Masamaki, ni mwenyekiti wa machinga mkoa wa Ruvuma. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa ziara yake ndani ya mkoa wa Ruvuma. Ziara hii imekuwa na tija kubwa sana kwa sisi wana mkoa wa Ruvuma kwa ujumla, kwa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo kwa maana wa machinga, maana fursa zimetokea nyingi, mji ulikuwa umechangamka, wafanyabiashara wadogo tumefanya biashara, magesti yalijaa, hoteli zimeuza, lakini pia tumeshuhudia miradi mbalimbali ambayo mama ameweza kuizindua ndani ya mkoa wa Ruvuma.
Kwa majina anaitwa Mariam Mwajika. Nimependezwa na hotuba ya Mheshimiwa Rais. Kiukweli sisi wananchi wa mkoa wa Ruvuma, hususan wanawake wa mkoa wa Ruvuma, tumefurahi sana na hotuba imeturidhisha pale ambapo ameingia kwenye mfumo mzima wa kilimo. Amesema kuhusu ununuaji wa mahindi, sasa hivi tutakuwa vizuri. Chama cha ushirika pia vitaongezeka. Ongezeko la kipato kwa mkoa wa Ruvuma kitakuwa kikubwa sana.